Imekuja katika surati As-Saff, anasema subhanahu wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, watu walipojiweka kando na haki, Mwenyezi Mungu akatia saini, kaeni huko huko. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, ukijifanya huna adabu, Mungu atakuweka katika kundi hilo hilo la wasiokuwa na adabu. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu akaziacha zimili katika upotevu nyoyo zao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hawapi hidaya watu ambao ni mafasiki, walioamua kutoka katika haki wakati wanaijua kuwa hii ni haki. Mungu hawapi hidaya, hawapi hidaya. Pia subhanahu wa ta'ala akasema katika Suratul Munafiqun, anasema dhalika, huko kuachwa wapotee, huko kupigwa mihuri katika nyoyo zao, biannahum amanu, ni kwa sababu waliamini kwa midomo yao, thumma kafaru, kisha wakakufuru kwa nyoyo zao na matendo yao, fatubia ala qulubihim, pakagongwa mihuri rasmi ya upotevu katika nyoyo zao, fahum la yafqahun, hawajui chochote. Hata ukiwambia Mungu anasema kadhaa, mtume kaelekeza kadhaa, hawajui chochote zaidi ya kuvaa kanzu zao na kofia zao bas. Hawajui, hawajui, hawajui Waislamu. Watu maadamu wameikataa haki, haki inasomwa, Qur'ani inasomwa, lakini watu hawaifahamu. Tayib, wama wajadna, subhana anasema hatukuwakuta liaktharihim, walio wengi wao, min ahadin, kuwa wanakumbuka makubaliano ya Allah na wao. Wengi katika walio duniani leo, Allah anatuambia hawakuti na yale makubaliano aliyokubaliana nao Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, wa idh akhadha rabbuka, kumbuka Muhammadi alichukua mkataba Mola wako, alichukua ahadi Mola wako, alifanya makubaliano Mola wako na watoto wa Adama alifanya makubaliano min bani Adama min dhuhurihim, wakiwa katika migongo ya wazazi wao, dhurriyatahum, kile kizazi chao, ala anfusihim, katika nafsi zao anazungumza nao, anawauliza an lastu birabbikum, mimi sio Mola wenu, mimi sio muabudiwa wenu. Qalu, wanadamu wakatamka, bala, hapana, wewe ndio bwana wetu. Shahidna, sisi tunathibitisha kuwa wewe ndio muabudiwa wetu, wewe huna mshirika, wewe ndio unayestahiki taa yetu, tunathibitisha hilo. Mwenyezi Mungu anasema tulifanya hivyo antakulu yaumal qiyama, Ili wanadamu wasije wakasema siku ya Kiyama, inna kunna an hadha ghafilin, sisi makubaliano haya ya kukutambua kwamba wewe wahidun ahadun, ya kutambua kwamba wewe huna mshirika, ya kutambua kwamba wewe ndiyo muabudiwa unaostahiki, hatukuwa tunatambua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu wakati anatuleta katika ulimwengu huko alichukua mkataba na kutuuliza, alastu birabbikum, mimi siyo bwana wenu nayestahiki kuabudiwa? Na imekuja hadithi al-Qudsi katika Sahihi Muslim, anasema subhanahu wa ta'ala, inni khalaqtu ibadi, mimi nimewaumba waja wangu hunafaa, katika ile uhanafia. Uhanafia ni sawa sawa na ile hadithi inayosema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kwa hivyo Allah anatuambia nimewaumba waja wangu katika hali gani? Hunafaa. Fajaatuhumu shaitanu, waja wangu hao wakajiliwa na mashaitani. Fajitalatuhum an dinihim, mashaitani wakawatoa na kuwaweka mbali na ile dini ambayo wameshazaliwa nayo. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashaitani wakaja wakawaharamishia vile ambavyo niliwahalalishia wao, wakamfuata sheitani. Sasa ahadi hii ndiyo Mwenyezi Mungu anatusimulia hapa, wama wajadna liaktharihim, hatukuwakuta wengi katika wanadamu, min ahadin, hatukuwakuta na yale makubaliano ambayo tulikubaliana nayo. Mungu alikubaliana na sisi, lakini anasema si wengi waliobaki katika makubaliano hayo. Walio wengi wamemsaliti Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine Mungu kawapa ilmu waitumie na kuiendeleza dini yake, akawapa na nafasi za kuitetea na kuisimamia dini yake. Badala yake ilmu waliopewa na Allah wamemsaliti Allah. Ilmu waliopewa wanatengenezea kujaza matumbo yao. Nafasi walizopewa badala ya kuupigania Uislamu wanaipigania dunia na watu wao. Hiyo ndiyo yani kumsaliti Mwenyezi Mungu walikomsaliti. Kwa hivyo Allah anasema wama wajadna li aktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum, kwa hakika tumewakuta walio wengi katika dunia la fasiqin, wallahi ni watu waliotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu. Jiangalie ahadi ulioahadiana naye Allah, unayo? Unayo ahadi hiyo? Inna aradhna al-amanata ala samawati, aya ikaendelea, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwanadamu amechukua ahadi atamtii na kutekeleza amri zake Allah. Wewe unajionaje? Usimuangalie yule, usiniangalie mimi, jiangalie weye. Hizi ahadi ninazitekeleza, nimo katika hao wachache ambao Allah tabaraka wa taala amezungumza tuliowakuta na ahadi wachache. Wewe umo? Wama wajadna liaktharihim min ahadin wa in wajadna aktharahum lafasiqin, ay ma wajadna liakthari nnas min wafa'in lilahadi Watu wengi hawatekelezi ahadi. Bal wajadnahum kharijina, bali tumewakuta wako nje ani taati wal imtithali, hawako katika taa ya Mwenyezi Mungu na kufuata amri zake subhana. Iwe ahadi wanayoahidiana wanadamu kwa wanadamu, waweza mtu akaahidiwa, basi nikipata mimi mara hii mtakunywa maziwa, hamtakunywa tena maji ya mifereji, visima vyote nitafukia. Ikifika wakati wa kumuuliza yale maziwa vipi, litakuja balaa hapo uonekane wewe mkorofi. Ahadi ulitoa mwenyewe. Innal ahada tayyib. Bali subhana anatuambia walio wengi sio watekelezaji wa ahadi. Qala Ibn Kathir, wal ahadu alladhi akhadhahu huwa ma fatarahum alayhi, ahadi ambayo Mungu aliichukua subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake ni ile aliyowaumbia ahadi hiyo. Wa akhadhahu alaihim, akaichukua ahadi hiyo fil aslabi, katika migongo, annahu rabbuhum, kwamba yeye Allah ni bwana wao, wa malikuhum, na kwamba Allah ndiyo mfalme na mtawala wao wa haki. Allah ni malikuna, mfalme wetu. Mfalme yoyote yuko chini ya Allah, yeye ndiyo mfalme wa wafalme. La kushangaza, amri za wafalme za dunia sisi sam'an wa tawa, lakini amri za mfalme wa wafalme hazitekelezwi. Hilo ndiyo ajabu, hiyo ndiyo ajabu. Tayib, yeye ndiyo malikuhum, fakhalafuhu, wakenda kinyume na amri zake Allah. Waabadu, wakaabudu maa Allahi ghairahu, pamoja na Allah wakaambatanisha na vitu vingine wakaviabudu, bila dalilin, wanaviabudu hakuna ushahidi wowote, wala hujjatin, wala hakuna hoja yoyote ya msingi, min aqilin, iwe hoja ya kiakili, wala shar'in, wala hoja ya kisheria. Hakuna kipengele cha hoja inayomfanya mtu amwabudu kwa mfano mwanadamu mwenzake.